Bana, leo nimepita pande za Facebook nimeona watoto wazuri wamewaposti sana mabwana zao, nikawa najiuliza hivi, kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Bana, kumbe mipunga tayari ishatoka, yani ile mishahara tayari ishatoka, ndio maana mabebes si unajua mzuri pesa, au sio? Kama JK alivyosema. Karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy Bana, ila tu unaweza ukaifupisha ukaniita Suzy. Asante sana kwa time yako, najua tayari ushakaa hapo tayari unaangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Bana, kama kawaida yetu tuko na TTCL ambao wananipa mashavu ya kutosha na kuhakikisha kwamba mimi nina energy ya kutosha kukupa wewe zile story ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania. Bila kusahau, ukinunua tu line yako ya TTCL unapata GB 3 za bure kabisa. Nenda kanunua line yako ya TTCL alafu iwe mpango mzima, au sio? Pia niko na Timeless Salon. Asante sana kwa kunifanya nywele zangu zipendeze every day, au sio? Makeup yangu iko poa. So unaweza ukafollow Instagram kupitia Timeless TZ, Facebook kupitia Timeless TZ, pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Okay, unapenda kujua kwamba leo kwenye big stories, zile story ambazo zimetrend, leo kuna nini bana? Story ya kwanza kabisa tuko nayo ile story ya Nuh Mziwanda pamoja na Petit Man, ambapo lile bifu lao bado linaendelea, lakini sasa hivi Billnass naye yumo ndani. Unajua nini ambacho Billnass amekisema?
Petit ni mtu part of the team, sio timu nzima, sio LFLG.
Usikose kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini bana, ilianza kwa H Baba ise akawa amemwita mtoto wake kwa jina la Afrika. Watu wakaponda sana na kuzungumzia kwamba inakuwaje kwaje, ni kwamba amekosa majina au vipi? Lakini sasa hivi ni zamu ya Amini. Unajua Amini ameenda kumuita mtoto wake jina gani?
Uhairith.
Anaitwa?
Uhairith.
Manake nini?
Hiyo ni sarafu ya Maka.
Jamani, usikose na hiyo story kupitia hapa hapa EastAfricaTV. Right, lakini Dude pia ameenda kuwachana, amewachana ni wale watu ambao wanatumia mpunga ili tu kuingia kwenye filamu. Yaani mtu hana kipaji nini, lakini
Hata wewe leo hapo ukiamua na hela yako nataka kuigiza, utaigiza tu kwa sababu milango iko wazi kama choo cha site.
hiyo story pia niko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV, time ya KKM kutoka kwenye mitandao, au sio? Tulishazoea kuona ngumi kati labda ya John Cena na kina Umaga au Matumla sijui na nani nani huko, lakini bana kuna game ambayo ilichezwa kati ya mtu na kangaroo. Wewe ulishawahi kuona kwamba kuna mtu anapigana na mnyama wewe? Check na hiyo video hapo, kwa sababu hata refa naye alikuwemo ndani. Check na hiyo video, ni noma mshikaji wangu. Bana, sasa hivi ni time ya nini? Ni time ya short back. Tuanze tukaangalie siku na tarehe kama leo, nini ambacho kili happen kwenye industry ya burudani nchini Tanzania. Lakini leo tumeenda moja kwa moja mpaka kwenye movie industry na tumekutana na nani? Na Rose Ndauka. Rose Ndauka bwana alimwagwaga kipindi fulani hivi. Check na hiyo hapo short back.
Tuko zetu town tunafanya tuma.
Ah! Nini Hafi? Una matatizo gani?
Hii ni ENewz Short Back. Septemba 29 mwaka 2014, Rose Ndauka abwagana na aliyekuwa mchumba wake Bwana Malik. Ilisemekana kuwa maisha ya wawili hawa yalitawaliwa na misuguano ya chini kwa chini. Mmoja kati ya rafiki yao Mbea alifichua kwa kusema maisha yao yalikuwa ya kutoaminiana, yakitawaliwa na wivu wa mapenzi ya Kihindi.
Imekuwa leo bahati kubwa. Acha mwanangu, mimi nitapika. Nitapika mimi leo.
Bwana we, wawili hawa walishafikia hatua ya kuvishana pete kwa mbwembwe. Nisikilize mimi, Ijumaa Julai 11 mwaka 2014 saa 7 na dakika 34 mchana, Bwana Malik alifunguka kuwa sasa ana mipango ya kufunga ndoa na Rose.
Sasa baada tu ya kumwagwa, Malik alilalamika na jiji zima tukimsikiliza mkono shavuni kwamba amebembeleza kwa mistari yake yote mpaka akanena kwa lugha, lakini asifanikiwe kumrudisha Rose. Lo, akampoteza sakafu wa moyo wake, ini mkalia nyongo, mahabuba wake. Jamani, hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Na kueleza mimi sijui kupika, unamwona mkeo chakula changu baada ya kutia matonge moja mbili anakwenda kuteua.
Angela, please don't be like that. And that's why you're in this house, nobody else. Huh? Try to understand, baby.
Oh yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENewz, au sio? Bana, lile befu kati ya Petit Mane pamoja na Nuh Mziwanda bado linaendelea, na kama tunavyojua kwamba Petit Mane, I mean Nuh Mziwanda ameenda kumkataa kabisa Petit Mane kama meneja wake, na sasa hivi mchizi ameamua bora afungue studio yake afanye mambo yake. Lakini tulienda kumtafuta founder wa kundi la LFLG ambalo linakwenda kwa jina Living Fast Living Good, ambaye inakwenda kwa jina la Billnass, na kumuuliza kwamba inakuwaje kwaje, je, ni kweli kwamba Petit Mane anawapigaga mpunga akiwa ameenda kwa mabosi zake sijui kuomba hela kwa ajili ya kundi au nini ambacho kinaendelea mule ndani?
Mimi sipendagi sana unajua mimi ni founder kabisa wa hiyo LFLG. Yani unaweza kusema muasisi au mwanzilishi kwamba bwana tuonyeshe kitu kinaitwa LFLG na nini na nini na nini. Lakini mbeleni mimi sipendagi sana kuingia kwenye mambo hayo ya uongozi, sababu mimi pia ni msanii. Mtu mwingine kusema ah, mbona Billnass anapendelewa, mbona Billnass ana sauti kuliko msanii mwingine. Kwa hiyo niliacha. Kwa hiyo hata malalamiko ya msanii mwingine na mimi pia msanii na malalamiko yangu tunawasilisha kwa pamoja. Watu ambao wanaweza kuwafanyia kazi ni wao, wakina Petit, wakina Mchafu na watu wengine ambao huwa wanatusupport, sio? Kwa hiyo hata ilitokea situation kama mimi huwa sifuatiliagi sana.
Lakini ametokea yalotokea.
Yeah. Imeonekana, si mwenyewe umeona kama hali jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio iko hivyo yani.
Ungependa uambie nini? Labda pengine tutegemee hizi tofauti zitamalizwa.
Yeah, muhimu ni amani na upendo, ndio jinsi ambavyo sisi tunaweza kutengeneza hela kama watu wanaume. Kwa sababu kama unaona mtu fulani anifai au hawezi kunisogeza au hayuko sawa, kila mtu ana mapungufu yake. Kuna namna ya kuwekana wazi na nini. Media mara nyingi hazisuluhishi, mnapata taarifa inafikia watu, inakuwa ni story, vipindi vinaenda nini nini, lakini namna ya kusuluhisha tatizo ni baina ya nyinyi ambavyo mnaweza kuproceed kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Noma wana wanafiki, bora mchawi kuliko wana wanafiki. Fitna zao zushi kibao, wanatengeneza chuki, mimi na shoot juu yao. Waya cross dongo, nashukuru Mola ananipa michongo.
Petit ni mtu part of the team, sio timu nzima, sio LFLG. Yeye ni mmoja kati ya wana LFLG. Kwa hiyo kama kuna matatizo baina yake, na kila mtu ana matatizo yake, hata mimi na matatizo, binadamu yote, hamna binadamu aliyokamilika. Kwa hiyo kuna namna ya kusuluhisha na namna ya kuangalia jinsi gani anaweza kufanya kazi, ikishindikana hivi na hivi, mtu mmoja anaweza kupungua, kazi ikaendelea.
Hii ni kwa wanangu wanaoishi chini ya dola moja, bia tutakiswazi ndo vile tunajikongoja. Shida kitu gani tunaishi mara moja, kihit tuchukie streets zinawanyonya. Wangetoa riski wao isingekuwa hivi nao, wangetoa riski wao isingekuwa hivi nao.
Kama ulivyomsikia Billnass akiwa anasema kwamba mtu mmoja lazima aondoke kwenye kundi hilo. So ENewz bado tutaendelea kufuatilia na kujua kwamba ni nani ambaye ataondoka katika kundi hilo la Living Fast Living Good kati ya Petit Mane na Nuh Mziwanda. So stay tuned kwa sababu hiyo story pia itakuja ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Hivi wewe ulishawahi kufikiria kwamba labda sasa hivi ukipata mtoto wako utamuita jina gani? Bana, watu maarufu wamezidi wameendelea kuwapa watoto wao majina ambayo design kama anashangaza hivi, mtu unasikia jina mpaka unasema kweli mtu ameweza kumuita mtoto wake jina kama hilo? Yes, yani maswali mengi sana ambao watu walikuwa wanajiuliza baada tu ya baadhi ya wasanii walivyokuwa wanawapa majina watoto wao. Kuna mtoto wa Kanye West anakwenda kwa jina la North West, eh? Mtoto wake sasa hivi wa kiume anakwenda kwa jina la Saint. H Baba naye alitisha kinoma noma baada ya kumuita mtoto wake Africa.
Lakini amini bana, sasa hivi naye amebarikiwa kupata mtoto, lakini jina ambalo amempa mtoto wake lilifanya kuwashangaza watu wengi. Kwa nini ameamua kumpa jina kama hilo, right?
Sasa hivi anakimbia kwenye miezi 4.
Anaitwa nani?
Huwairith.
Anaitwa?
Huwairith.
Manake nini?
Hiyo ni sarafu ya Maka.
Kwa nini?
Cha kwanza kabisa unajua mazingira alopatikana mwanangu alikuwa mazingira magumu sana. Nikizungumzia mazingira magumu, unajua wazazi wanawake wanapokuwa wajawazito kuna mambo mengi sana wanapitia ambayo siwezi kuyazungumzia, umeelewa, lakini mambo mengi wanapitia. Kuna kuumwa tumbo sana, lakini mwanangu alikuwa amemsumbua sana mama yake katika swala la tumbo kumuuma nini. Tushaenda mahospitali mara kibao, ukiacha mimba ya kwanza ambayo mtoto alikuwa amefia tumboni, yule alifariki, lakini mimba hii pia ilikuwa imemsumbua sana. Kwa ndo maana nikampa mwanangu jina la Sarafu ya Maka, kwa sababu Sarafu ya Maka kuja kuishika pale ilipo, basi uwe umefanya kazi sana, ina maana uwe mtu mwenye imani sana. Yeah.
Okay. Na ndio maana imani yako imekupelekea hapo ambapo umeamua kumpa jina hilo mtoto wako.
Yes, of course.
Okay, una enjoy sawa?
Na enjoy sana, tena sana, zaidi ya sana.
Okay. Jina lina maana.
Jina lina maana kubwa. Sarafu ya Maka, usifanye masiara, ina thamani. Ina thamani hata nikinavyozungumza hapa, yani mwanangu sometimes anaenda hospitali, saa nyingine madokta wanajisikia tu kusema asilipe.
Kutokana na jina lake.
Kutokana na jina lake lina uzito.
Jina lake linampitisha.
Jina linampitisha, jina lina mizani mikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sasa hilo jina pengine sasa akilitumia kwenye muziki, huoni kama litampa manufaa zaidi?
Inategemea, inaweza ikampa manufaa zaidi na inaweza isimpe manufaa, ikampa manufaa katika staili nyingine vile vile. Anaweza akawa anaimba nyimbo kazi inasikika tu kwa kawaida, umeelewa sijui, lakini akawa anapata pesa kupitia njia nyingine pia.
Du, mshikaji wangu, mbona kama unatujaza hivi? Kwa sababu mimi ninavyojua bana, sarafu ambayo inatumika Saudi Arabia pande za Maka inakwenda kwa jina la Halala, na sarafu hiyo iko ya shilingi 25 na shilingi 50 tu, lakini pia noti yao inakwenda kwa jina la Riali na iko ya shilingi 1, shilingi 5, shilingi 10, shilingi 100 na shilingi 500. Ndio imeishia hapo. Sasa bado tuambie kwamba hilo jina la mwanao umelitoa wapi na hiyo hela ni hela ya nchi gani? Mimi nataka bana Amini uniambie kuhusu hilo swala.
Jina lina maana kubwa. Sarafu ya Maka, usifanye masiara, ina thamani.
Sawa.
Ina thamani hata nikinavyozungumza hapa, yani mwanangu sometimes anaenda hospitali, saa nyingine madokta wanajisikia tu kusema asilipe.
Hawatambui nimependa nini kwako wewe. Nitakupenda mpaka mwisho, nitalinda penzi lako, nitatunza heshima yako. Oh.
Oh yes, ENewz bana imetimba mpaka pande za wapi za Bongo Movie Industry na imekutana na Dude. Huyo pale alikuwa ni msanii maarufu sana kwa kucheza zile movie za kutapeli. Yaani mchizi alikuwa akikutapeli. Hey, unaisoma namba. E bana, lakini Dude ameenda kuwa diss wale wasanii ambao wale watu ambao unakuta wanampunga lakini hawana kipaji cha kuigiza. Unajua kuna watu wengine ambao unakuta wanampunga tu kwa sababu tu anampunga basi ndio hivyo anaingia kwenye Bongo Movie. So Dude Design kama ameenda kuwa diss. Check na Dude hapo msikie jinsi gani alivyowafungukia watu hao.
Ubovu unatokana na kupenda hela zaidi kuliko kufikiri. Kwa sababu hata muziki wetu unakufa. Kama tungekuwa tunaweza kufikiri, hata muziki wa Bongo Flava ungekuwa nafikiri zaidi, ungekuwa mbali zaidi. Leo Diamond anafanya kazi vizuri, anaumiza kichwa, anaenda kimataifa yule pale. Na sisi hata hivyo,
Tumlaumu nani?
tujilaumu wenyewe kwa kutoa kazi mbovu, kwa sababu kazi imeingiliwa. Leo hii mtu mwenye hela yoyote anakuwa msanii, anakuwa producer, mtu yoyote. Hata wewe leo hapo ukiamua na hela yako unataka kuigiza, utaigiza tu, kwa sababu milango iko wazi kama choo cha site. Kwa hiyo watu wanaharibu kutokana hawana uwezo, sio wasanii, wanaingilia kazi ambazo si zao. Yaani umeona huku kuna hela, basi kila mtu siku hizi kama msanii, kila mtu anataka kuwa maarufu siku hizi. Basi milango iko wazi, basi watu wanaingia ovyo ovyo tu.
Unawaambia nini hawa ambao wanaingilia fani?
Ya, ni kwamba tutengeze vyombo strong, kwamba sio kila mtu anaweza kaingia hapa. Iwe kama shule. Leo hii huwezi kwenda chuo kikuu pale Mlimani kama akili zako ziko ndogo. Kwa hiyo lazima tu tuna kipimo cha kuweza kufanya hizi kazi. Sisemi mimi ni msanii mzuri, lakini at least tukipata watu wenye kuweza kujitambua na kufanya kazi nzuri, mbona hela ipo? Ni ajira nzuri kwa sisi vijana. Tujifunze. Siku hizi teknolojia ni kubwa, kwa hiyo tujifunze hata kwa kutumia mitandao, tusibweteke. Wengine tumeshapata majina kama hivi, basi tunaona sisi tumemaliza. Hatutaki kujifunza zaidi, hatutaki kujielimisha zaidi ili tufanye kazi nzuri zaidi. Ni hivyo.
Cheche, nani ambaye amechechetuliwa humo ndani? E bana, leo cheche imefika mpaka pande za Kitunda Relini na kukutana na nani? Msanii wa Bongo Flava hapa namzungumzia Kala Jeremiah Hip Hop. Yes, cheki alivyochechetuliwa humo ndani.
Hawana rafiki, Mungu ndo rafiki, ndugu wanafiki, mambo ya kisanda, wanaweza saidia jeneza na sanda, washasahau kulala juu ya vitanda, sauti za mbu wa usiku kwao ndo vinanda.
Naweza kumzungumzia Kala Jeremiah kama mtu mmoja ni mzuri. Kwa mfano mfupi naweza kuutoa juu ya huyu kijana kwamba ni kijana ambaye tunaishi naye vizuri. Takriban mwezi mmoja uliopita nilifiwa na mamangu mzazi. Kwa kikubwa ninavyojua sisi wasanii masuperstar waga ni vigumu sana kujumuika katika kadamnasi, lakini huyu kijana tujumuika naye mwanzo mpaka mwisho wa shughuli. Kiukweli namshukuru kwa hilo pia.
Nampenda sana, ni kijana mzuri na ni kijana ambaye ni mtu nini? Ni Kiswahili unajua mimi ni Mkuria sasa, mtiifu sana, yaani ni mtoto mwema anayesimama anasalimia watu, yaani mimi ninamuombea.
Na mchango mkubwa kwa vijana, hajioni, hajisikii. Ilifikia time mwana mpaka tunakula naye vibandani nini. Enzi hizo ana aso na kila kitu. Yuko vizuri in short yani. Yuko safi sana na wana, anaenda sana na wana. Ukiwa na shida yoyote ni msikilizaji.
Ana ile kitu ubaguzi na majita yani. Muda wote tuko naye mtaani tunacheka naye nini, sio mtu akujisikia na sio mtu akujiona. Na tukimwambia bwana Kala Jeremiah tujaona mchana, lazima adondoshe 10 5, watu hawana wanakula kiroho safi. Na hii hapa ndio geji wake ya Kiswahili, tunamtengenezea gari yake. Pamoja sasa hivi ana gari ya kitambuika kwa ndinga yake, ndio hapa kijiweni kwake.
Anajisahau sana kitu kimoja, anashindwa hata kutupigia shavu anatu hata magari ya wasanii wengine huko, hata wale wakuja kutengeneza kuna sisi tunapata hela, na muda mwingine hata tuweze kuwajua wasanii wengine ma superstar, sisi angalau siku moja moja tuwe tunauza sura.
Ni mshikaji ndio ana rap, lakini kitaa chetu hakina msanii yoyote ambaye ana rap. Ingekuwa ni jambo jema sana kama angeanzisha hata group ya watu, sio hata kurap, kuimba, ni kitu ambacho watu wangefanya vizuri.
Naweza kusema muziki wa hip hop hauhitajiki sana mambo ya madansa nini, lakini anaweza akaelimisha kwa kupitia muziki wake vijana wake akakaa nao chini kupitia yeye ni superstar wa hii area, anaweza akawaweka sawa na mambo yakawa ni mazuri.
Na mimi kama mimi, unajua kumwambia Kala njoo basi hata nipige picha na naweza nikakuogopa muda mwingine, japo tuko wote kitaa, unaweza kuniambia niko na, unaweza kuniambia kama nina shobo na wewe, lakini hapana, sio kama shobo, sema tu naweza nikajishtukia tu mwenyewe basi hata wewe, basi hata ukitokea uko hapo uweze kuniambia basi dogo nimeshakusikia nini kwa TV unalalamika malalamiko yako, basi tuuze sura kidogo nini, au sio bana? Itakuwa umefanya vizuri sana mwanangu. Mimi nakukubali sana ngoma zako nini, kama ngoma wanatoto mimi naipenda sana.
Nakosa majawabu, sura wamezikunja, vichwa vimejaa ghadhabu, wanasema kuishi kwao bonge la adhabu. Mungu zifanikishe ndoto zao zisifeli.
Alright, asante sana kwa TTCL kwa kunipa mashavu ya kutosha na kuhakikisha kwamba mimi nina energy ya kutosha ili kukupatia yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. Bila kusahau, ukiwa umenunua laini yako ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu unapata GB 3 za bure za kuperuzi internet kwa wiki nzima. Unasubiri nini sasa? Nenda zako kanunua laini yako ya TTCL then uweze kuenjoy kupata maudako, kupata mahabari na kila kitu. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunifanya nywele zangu ziwe fresh, kucha zangu ziko poa, makeup yangu imekaa fresh kabisa. Asante sana kwa pia unaweza ukafollow Instagram kupitia Timeless TZ, Twitter kupitia Timeless TZ pamoja na Facebook kupitia Timeless TZ.
Mami hum, nakumbuka kwanza nyumbani yo chafuzi, mara natoka na fulani ndo basi tena, mara navuta mjani ndo basi tena, bili kabugi ramani yo. Yo yo, it's your boy Bill Nass, Bill Nass aka Bill Nenga, na unaangalia ENewz ya EastAfricaTV. Holla.
Hiyo ni time ya Hala 5 wana time yetu ya kujidai kwenye kideo. Joe wa Tabata, Hala 5 kwa mama yangu mpendwa Susan, bibi na babu yangu na anko yangu Kevin, Alex na Eric and dada yangu kipenzi Happy, nawapenda sana. Naitwa Nasri wa pande za Kabuku. Hala 5 kwa anti yangu Shakila akiwa pande za Same na bibi yangu akiwa pande za Rombo. Hala 5 Benson Magoti Nikodom na cheki ENewz ya EATV jamani. Ni noma. Naitwa Feti wa Ubungo. Hala 5 kwa wote wanaonifahamu. Yo, and it's done. So kesho kuwa zamu yako kung'aa kwenye kideo, fanya kutuma picha kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini, alafu mimi nitaruka nazo. It's a boom bye bye.
ENewz.